Bwana Kelvin, mambo vipi?
Ah, poa, vipi?
Kwema?
Kwema.
Habari za siku nyingi.
Ah, safi.
Bwana, purukushani za dabi zimeisha na Simba mmekubali kichapo tena kutoka kwa watani zenu Yanga African mabao 2-1. Kwa upande wako mechi uliitazamaje na ulikuwa maeneo gani?
Ah, nilikuwa nyumbani Temeke. Mechi sikuenda uwanjani.
Yes.
Ah, kiafya pia sikuwa vizuri.
Pole sana.
Ah, mechi nilitazama na nipongeze timu mbili, lakini pia nipongeze waliopata pointi 3.
Yanga.
Kiwana michezo nawapongeza watani kwa sababu walichokifanya kimewaweka mahala pazuri sana kwenye harakati za kuutetea ubingwa.
Baada ya mechi kocha Gamondi, kwa maana kocha wa Yanga, alisema kwamba aliwaambia wachezaji wake wasivunje ule utani, kwa maana wacheze tu kawaida kama ambavyo huwa wanacheza mazoezini. Tuseme Simba imefikia hatua ya kuonewa huruma na Yanga?
Hapana, sio huruma. Na kwanza namuheshimu sana coach Gamondi. Ukiangalia mahojiano aliyoyafanya yalikuwa ni ya kiungwana na ni ya kiuana michezo. Alikuwa anajaribu kuwajenga wachezaji wake wasije wakaingia kwenye mtego wa kuidharau Yanga, yaamini Simba Sports Club. Kwa hiyo hakuwa anadharau kwa maana ya kwamba kuidharau Simba Sports Club, na alizungumza kwa maana ya kuiheshimu sana Simba Sports Club. Na ukiangalia, nilipata nafasi ya kuzungumza nafikiri na Bwigane TV kabla ya mechi, nilizungumza kwamba tutegemee mchezo wenye ushindani, tutegemee mchezo wenye fair play. Nilikiona hicho kwa baadhi ya wachezaji, mabenchi ya ufundi. Nipongeze baadhi ya watu kama Aziz Ki. Moja kati ya interview aliyoifanya wakati yuko na Mheshimiwa Mavunde, wakati anahojiwa na moja kati ya waandishi wa habari, alizungumza vizuri sana sana. Nafikiri ni Ramadhani Ngoda alikuwa na moja. Alizungumza vizuri, alizungumza kiwa na michezo, na nilijifunza kitu cha ziada kwamba kweli yule ni mwanamichezo, kwa sababu alizungumzia swala la umoja ndani ya timu yao, ushirikiano, na alizungumzia pia uzuri wa Simba tofauti na namna ambavyo watu wanabeza. The same unakuta ndicho alichokizungumza mwalimu Gamondi kama ulisikiliza kwa umakini. Kwa wale walizungumza kiwa na michezo, hawakuwa wana underestimate Simba tofauti na namna ambavyo watu wanapokea.
Sawa, kwa upande wako sasa tuseme kwamba msimu huu Simba ndo bye bye.
Hapana, hapana, manake bado mechi kama 9 kama sikosei. Sasa mechi 9 kama nilivyosema kwamba mpira ni sayansi. Ukiwa na mshindani mgumu zaidi ukamshinda. Kwa mfano mwalimu Gamondi alikuwa anazungumzia kwamba mechi ambayo yeye alikuwa anaiona kama kikwazo sana ni hii, lakini kwamba wanahitaji kupambana zaidi kwenye mechi zinazofuatia. Manake nini? Manake japokuwa Yanga ana nafasi nzuri zaidi, lakini bado Simba wana uwezo wa kufanya vizuri kwa sababu mpira ni sayansi, wanaweza wakaleta challenge nzuri wakachukua ubingwa. Yaani mpira sio swala la bahati, na uwezo ukasema una mechi 9 useme hesabu zinakataa. Kwa hiyo naamini kimahesabu Yanga ana nafasi zaidi, lakini Simba anaweza aka challenge akajiweka kwenye nafasi nzuri zaidi, au hata ubingwa wenyewe akachukua, kama tu Yanga watafanya uzembe.
Pamoja na hivyo, tumeona kuna michuano hii ya Muungano imerejeshwa nchini baada ya miaka 20. Simba pamoja na Azam wanatuwakilisha Tanzania bara, lakini pia kutokea visiwani ni KMKM pamoja na KVZ. Kwa upande wako michuano hii unaipa taswira, umeipokea kwa taswira gani?
Ni jambo zuri. Nadhani nyakati za nyuma ilishawahi kuwepo, kwa inafanyika nafikiri Mufindi. Mheshimiwa Daudi Yasini ndo alikuwa anachochea sana hii michuano. Sasa kwa sisi wanafamilia ya michezo hatuwezi kubeza. Kwanza michezo inatuunganisha. Kwa mantiki hiyo ni kielelezo pia cha kuchochea muungano wetu kati yetu sisi na ndugu zetu walioko Zanzibar. Sijajua tu kuhusiana na nyakati gani hiyo michuano itakuwa inafanyika, kwa sababu pia inaweza ikawa na athari za kiufundi kama inafanyika nyakati ambazo zinaingiliana na michuano.
Kesho kutwa tu hapa tarehe 24 mechi.
Okay. Hata hivyo watu watacheza. Kwa mfano Simba hawako Champions League, kuna timu ziko Champions League. Manake kutolewa kwake Champions League, kama angeenda nusu, manake angeendelea kufanyaje? Kucheza. Kwa akacheze kule. Azam pia waichukulie ile kama challenge, wakacheze. Simba ametolewa FA. Kwa hiyo kutoka huku kunakupa nafasi nyingine ya kucheza sehemu nyingine, wakaonyeshe ushindani wenye tija.
Mashabiki wamekuwa na maoni mseto kuhusiana na Simba hii. Wanasema wapo wanaowanyoshea viongozi vidole, lakini kuna wengine wanawanyoshea wachezaji. Wewe kwa upande wako Kelvin, unasimama wapi?
Kwa maana ya collective responsibility, ule uwajibikaji wa pamoja, viongozi wanaweza wakawajibika kwa pamoja, kwa maana ya kwamba mmoja wao au watatu wanne katika wengi wakikosea, basi watu wana haki ya kuwanyoshea viongozi kwa ujumla wao vidole. Kwa hiyo wanaowanyoshea viongozi vidole na wana hoja za msingi, maanake wanapaswa kusikilizwa kwenye hoja zao. Mimi nadhani wale ambao wana hoja, hata mimi mwenyewe nilikuwa na challenge. Mfano jana nimesikia Mheshimiwa Mangungu alikuwa anazungumza, nafikiri ni Wasafi, alizungumza vizuri, japo kuna sehemu nilipata ukakasi kidogo. Alizungumza kwamba kuna baadhi ya watu katika uzungumzaji wao imefikia hatua ni kama wana commit jinai, wanafanya jinai. Sasa jinai, yeye ni kielelezo, yeye ni kiongozi, ndivyo? Tulitegemea kwamba atakuwa mtu wa kwanza kuisaidia polisi. Kwa nini? Kwa sababu swala la jinai ni public interest inayolindwa. Hatutegemei yeye Mangungu akafanyiwa vitu vya namna hiyo, akafanyiwa jinai alafu akakaa kimya. Manake kukaa kimya pia kutakuwa kunawapa haki wale wanaomkosoa kwamba hatoshi. Hatoshi nini? Kwa maana ile dhana pia ya yeye kuwa raia mwajibikaji, kwa nini jinai ifanyike, yeye akae kimya. Otherwise kama hakuna jinai, manake anatishia watu ambao wanatoa maoni. Nilimsikiliza, alijaribu kuzungumza kwamba watu watoe maoni wakiwa na ushahidi, maana watu wakipelekwa kwenye vyombo vya maamuzi watafanya nini. Alizungumza vizuri, lakini kwa kuwa alihusisha baadhi ya mashabiki kufikia hatua ya kufanya jinai, ni vizuri na mimi natoa rai kwamba alisaidie jeshi la polisi kama raia mwema, aseme watu gani wana komiti jinai, aidha katika kumzungumza yeye ama kuizungumza Simba. Atakuwa amefanyia vizuri, amejitendea haki yeye na ameitendea haki hata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia.
Sawa, kwa maana hiyo sasa wengi wanalia na viongozi wanasema kwamba usajili uliofanyika hautoshi kwa hadhi ya Simba ilivyo. Kwa upande wako, katika hizi siku chache ambazo zimebakia kabla ya kumaliza msimu huu, ni kitu gani kifanyike ili Simba isiporomoke zaidi ya hapa?
Jambo la kwanza, Simba imekuwa ni timu ambayo inaweza kutengeneza nafasi nyingi zaidi, lakini inashindwa kutumia nafasi. Hata mechi ya jana ya tarehe 20 na watani Yanga, unaona kipindi cha kwanza hawakuingia na mtu ambaye ni typical striker ambaye anaweza akatumia zile nafasi akabadilisha nafasi kuwa magoli. Lakini aliingia ndugu yangu Fred ambaye pia niliwahi kumkosoa nafikiri juzi hapa. Aliingia, kuna nafasi ilitengenezwa nafikiri na Clatous Chama kama sikosei, mwamba wa Lusaka, yeye akafunga. Kwanza yeye afanye vizuri, aendelee kufanya vizuri, kuepukana na hizi lawama, aendelee kufanya vizuri. Lakini Simba wanahitaji kutafuta watu bora zaidi ya watu kama akina Fred. Wamekuwa kila inapotokea dirisha la usajili wanahusishwa sana na wachezaji wazuri, lakini in the end mwishoni hawaji wale wachezaji wazuri. Naweza nikakukumbusha Chama, amini nafikiri nampenda sana Chama, ndio maana nataja taja sana kuhusu Chama. Simba Sports waliwahi kuhusishwa na Aziz Ki. No doubt Aziz Ki ni mchezaji mzuri sana, lakini Aziz Ki alienda kucheza Yanga. Kwa hiyo kile kitendo akikuwafurahisha mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club. Lakini tumewahi kuhusishwa na Adebayo, Victor Adebayo.
Tumehusishwa na watu kama kina huyu aliyekuwa
Manzoki.
Manzoki, Cesar Manzoki. Hawakuja hao watu. Ni watu ambao tulikuwa tunawaona kwenye timu zao na kwenye michuano mikubwa wanafanya vizuri, hawakuja. Sasa hii situation ambayo tunaipitia ni kama tumevuliwa nguo. Kwa lazima tutafute watu wa uhakika sana kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini pia backline yetu inaruhusu sana magoli. Kwa ni sehemu ya kuifanyia kazi kwa ujumla wake. Na watu wamekuwa wakizungumza sana kuhusu wachezaji wetu kama Shomari Kapombe na kapteni wetu Shabalala. Wametumika sana, wamepambana sana na nawaheshimu, lakini still kwenye nafasi zao waletwe watu ambao wanakuja kufanya kazi, sio kufanya majaribio au kusubiri. Waletwe watu kwa mfano Yanga waliwahi kuwa na Kibwana Shomari, a very promising talent, lakini yeye mwenyewe alivyoletewa Yao Kouassi Attohoula alisema kwamba kazini kwangu kuna kazi. Inashindikanaje Shabalala kuletewa na mtu ambaye ni zaidi ya Yao Kouassi, ya watu wa kaliba hiyo manake. Kwa waletwe watu ambao either hata Shabalala akiumia mwalimu asipate shida, kwa maana ile team balance ambao mwalimu amekuwa akizungumza. Na mwalimu juzi, kama unakumbuka, aliongelea watu kuwa na uzito wa kufanya maamuzi, kuwa na vichwa vigumu. Mimi namuunga mkono sababu yeye ni mwalimu, manake yeye anapima pia hata ile uwezo wa mchezaji wake kushika kile ambacho anamfundisha na kukifanyia kazi. Basi waletwe watu ambao pia hata akili zao ziko smart. Yaani inatia aibu mwalimu kuanza kusema kwamba hawa wachezaji, yani sijawahi kuona watu wagumu kuelewa kama hawa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe kinamtatiza.
Sawa, Bwana Kelvin, tumalizie sasa. Simba ipo nafasi ya tatu, imezidiwa michezo miwili na Azam FC na jana Azam wameshinda dhidi ya Ihefu. Simba wafanye nini ili wasiweze kutoka kwenye ile top 3 ama top 2?
Nafikiri kwanza kwenye mechi zilizobakia wapambane kushinda mechi zote. Wakati huo huo wasubiri wengine wanafanya nini kwenye mechi zao. Hilo ndo jambo la msingi sana. Wao wasiwaze sana sare zinazoweza kutokea kwa Azam au kwa Yanga, washinde mechi zao.
Kila mmoja acheze
Hilo ndo jambo nadhani ndo jambo kubwa zaidi.
Bwana Kelvin, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia bila shaka kulikuwa kuna maneno maneno kuhusiana na beki wa kimataifa wa Kongo Henock Inonga, wengine wakasema ni kama anajivunja, wengine wakasema Inonga mambo hayako sawa pale Msimbazi. Wewe unasemaje?
Nimefurahi sana. Kwanza nitapenda viongozi wa Simba wawe makini, wambakishe yule mtu kwa sababu mkataba wake unaisha uko mwishoni. Sio tu kwamba nampenda, ni mchezaji mzuri. Watu wanaomlaumu nafikiri wanapaswa kuangalia anapokuwa Simba Sports Club anafanya nini, anapokuwa timu ya taifa ya Kongo anafanya nini, na anapokuwa kwenye michuano mikubwa anatufanyia nini. Watu wasimhukumu Inonga kwa hisia. Nilivyokuona niliandika ujumbe ambao nilikuwa nataka niufikishe kwa Inonga. Ningeweza, sijui kama itapendeza ni usome kwa sababu ni wa Kifaransa.
Wa Kifaransa inabidi msomee, msomee sasa.
Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nadhani kwamba watu wanaweza kumtafsiria uongo.
Wewe soma alafu tafsiri.
Kwa nafikiri nitausoma ujumbe huu kwa ajili ya Inonga. Monsieur, tu es personne très importante pour le football en Tanzanie ou Congo et Afrique. Tu es le lion dans ton royaume. Merci. Maana yake ni nini?
Hapo nimeelewa Messi.
Kwamba wewe Inonga, nimempa salamu lakini nikasema Inonga ni wewe ni mchezaji muhimu sana kwa mpira wetu wa Tanzania, kwa mpira wa Kongo na kwa mpira wa Afrika. Nikasema wewe Inonga, wewe ni simba katika himaya yako, kwa sababu tunaweza kuwa tunalaumu sana, lakini Inonga anapokuwa ndani ya Simba Sports Club, anapocheza anafanya nini?
Kwa maana ni
Anafanya vizuri obvious. Watu wengi walimpokea kama shujaa Inonga tulivyokuwa Orlando kule. Alicheza mpira wa kiwango cha juu na alivyokosa penati uliona anatetemeka. Lakini kulikuwa na wachezaji amekosa penati anatabasamu. You see, kwa watu wasimhukumu Inonga kwa hisia. Alafu Inonga alivyopata jeraha haraka sana uliona benchi la ufundi walikuwa watu wa kwanza kureact kwamba ule mtu afanyiwe kwanza atoke. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba walikuwa wanajua, sio tu kumjaji, walikuwa wanajua anacheza kwenye situation gani. Alafu kuna kitu kilinishtua, Inonga alikuwa anacheza wakati paja lake likiwa limefungwa bandage. Sasa nimeona kuna watu mtandaoni wamemlaumu kwamba anajivunja. Kujivunja maana yake nini kwa mtu ambaye wewe sio daktari? Unatoaje comment? Na hapa kuna mwandishi mmoja ni mkubwa, sipendi kumtaja, maybe nitakuwa nampaisha katika ujinga wake huo huo, kwamba amejaribu kuzungumza kwamba Inonga akajivunja. Simba Sports Club wamemuhoji, Amini Matola alikuwa anazungumza kwa niaba ya Simba kwenye press. Aliulizwa na mwandishi mmoja wapo wa TBC kwamba hali ya Inonga ikoje, alikuwa anaonekana kama anacheza. Nadhani kwa sababu ya muda watu warejee kwenye jibu ambalo Matola alilitoa. Hakuzungumza kwa habari ya Inonga kujivunja wala hakumlaumu Inonga. Sasa tukiendekeza hizi lawama tutakuwa hatuwatendei haki watu ambao wanafanya vizuri kama akina Inonga na wachezaji wengine.
Sawa bwana Kelvin, malizia sasa hapo tafsiri au imeisha?
Nimeenda haraka, nimetafsiri vizuri sana. Labda watu waweze kuona.
Umeenda, wewe ni Simba, wewe ni Simba kwenye himaya yako, halafu
Nimesema kwamba Inonga wewe ni mtu muhimu sana kwenye mpira wetu Tanzania, Kongo na Afrika.
wewe ni Simba kwenye himaya yako.
Wewe ni Simba katika himaya yako. Asante. Kwa hiyo najaribu kumtia moyo Inonga kwamba watu wasipende kulaumu sana pasipo kuangalia uhalisia wa mtu, kwa sababu pia hata sifa watu wamekuwa wakizitoa kihisia. Nani anaweza kaprove kwetu sisi katika waandishi waliokuwa wanasema kwamba Inonga akajivunja? Nani anaweza kaprove juu ya jambo hilo? Kwa hiyo tunasema tuko kwenye mpira wa kisasa, lakini bado tuna fikra za kienyeji za kizamani ambao mwisho wa siku zinapaswa kupigwa vita.
Shukrani sana Kelvin.
Nashukuru, lakini bado nadhani kwa sababu unaenda kwenye press conference, tutafute muda tuzungumze kuhusu matatizo ya timu zetu, hususani Simba Sports Club na hasa viongozi. Kwa mimi kusema watu wazungumze vizuri kuhusiana na viongozi haimaanishi kwamba watu waogope kusema ukweli kuhusu viongozi, kwa sababu na mimi kuna sehemu na criticize viongozi, kwa sababu naamini kwenye kumkosoa mtu anajijenga. Mwenyekiti wetu apokee critics zetu, kwa sababu tunaamini kwamba akizifanyia kazi atabadilika. Na kuna kitu kingine namtahadharisha kidogo, amekuwa akisema, anasema mimi nilichaguliwa na wanachama, alafu amesema kwamba wapo watu wanasema niondoke, lakini wapo watu wengi wanasema nisiondoke. Yaani unaweza ukasema hiyo wengi na wachache, amefanya utafiti gani kuonyesha wengi na wachache wanasema abaki? Atusaidie sisi kujua hiyo research yake aliifanya lini, wapi, ili kama ni source tujue kwenye source fulani kuna taarifa fulani, tuwe na uhakika wa taarifa ya kile anachokisema. Na kwa habari ya wanachama kwamba anasema yeye wanachama ndo walinichagua, mbona kwenye kuita mashabiki pale kwenye kuita watu kwenda kujaza uwanja anaita mashabiki?
Sio wanachama.
Mimi huyu mtu tulikutana wakati wa kumzika kamanda wetu
Wakati wa kumzika kamanda wetu Zakaria Hanspop tulizungumza mambo mengi.
Miaka hiyo.
Kula alomzika Zakaria Hanspop ni wanachama, mashabiki wa Simba, watani zetu Young Africans walikuwepo pamoja na wadau wengine, kwa maana familia ya mpira. Asibeze mashabiki.
Sawa.
Na kwanza wengi washindwa kujiunga na Simba kwa sababu ya ugumu wa michakato hii ya mtu kupata kadi, kwa warahisishe michakato hiyo.
Ya uendeshaji.
Inawezekana ndo sababu watu wengine wanasema pia naye hatoshi.
Aondoke. Bwana, shukrani sana Kelvin.
Shukrani.